AFCON inaanza on Sunday. Hii Sunday tunaingia tarehe 21 kule nchini Morocco. Na Premier League imeachilia wachezaji kama 45, kama sijakosea, ambao watakuwa wanawakilisha nchi zao kwenye michuano hii ya AFCON 2025. Miongoni mwa klabu ambazo zitapoteza wachezaji wengi sana ni timu ya Sunderland ambayo inapoteza wachezaji sita. Hey! Sunderland watapata shida kweli. Alafu pia kuna Fulham hapo wachezaji kama watatu, kuna Burnley pia wanapoteza wachezaji kama watatu, alafu Manchester United pia wachezaji watatu. Tuache na hizi timu zingine pia City kuna wachezaji, Liverpool ni mmoja, Mo Salah peke yake, Chelsea I think pia kuna mchezaji mmoja, but Manchester United. Tuongelee Manchester United kidogo. Wanapoteza their key players. Nazungumzia nani? Bryan Mbeumo, Amad Diallo na mchezaji Mazraoui. Sana sana hapo kwa Mbeumo na mchezaji Amad Diallo. Manchester United strength yao imekuwa ni pale kwenye attacking. Wako na shida kwa defense, lakini attacking ndio imekuwa strength ya Manchester United because ukicheki they create a lot of chances. Hata bao wamefunga funga kwa namna fulani, ni miongoni mwa timu ambazo zime create a lot of chances kwenye ligi ya Premier League. Maisha pale mbele kuna vile wako sawa. Shida imekuwa ni defense, wana create, sometimes wanafunga lakini wana concede sana. Kukosa Mbeumo na Amad. Watatoboa kweli watu wangu?